Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Chibudi Simba pamoja na Ostaz Juma na Msoma.
Chibudenga kutoka mbuga ya Tandale.
Ostaz Juma na Msoma bwana, kwa wale ambao ni wakongwe kwenye game unamuelewa, huyu alikuwa ni manager huyo wa wasanii tofauti tofauti, au sio?
Watu alikuwa ni manager wa wasanii, of course, yeah.
Na watu wengi wanamkubali, walimkubali na wanazidi kumkubali, au sio?
Yeah. Kweli.
Sasa Ostaz Juma na Msoma bwana ameonekana hajapendezeshwa na uimbaji mpya huu wa Diamond.
Okay.
Anasema wanaosema msanii namba moja Diamond wanajielewa kweli? Kwa sababu msanii kama kuwa namba moja manake au kukubalika kiafrika, kukubalika Afrika, manake lazima nyimbo zako ziwe zinatumika vizuri, nyimbo nzuri, lakini sio wimbo kama vile unachukua unaweka unasema huo wimbo ni mzuri huo.
Okay. Sawa sawa. Una maana gani?
Una maana gani? Unachukua unaweka wapi?
Wapi? Kwa maana yake kamkataa.
Eti unachukua unaweka wapi?
Ameweka wapi?
Unaona? Lakini kama kuna hapa anasema kwamba huyu jamaa alikuwaga ni msimamizi wa wasanii huyu, ina maana hajui kuna nyimbo za kuburudisha ama wivu tu kwa kina Sallam SK, kina Tale na Mkubwa Fella, chuki kwa Diamond vile vile. Anasema kwamba kinachoonekana hapa kwa huyo Ustazi Juma na Msoma ndo hicho hicho, asituchoshe hapa. Kwamba alipigisha hadi magoti wasanii wake zamani, roho mbovu kweli kweli, kama yake ya siku zote. Kwamba wasanii wale walipigaga magoti, walifanyaje?
Walikuwa wanamnyenyekea. Labda walikuwa wanamnyenyekea nini, wanaomba hata hela nini, wanaomba piga magoti hapo.
Unakumbuka ule wimbo wa Ustazi Juma na Musoma, mtu wa watu bwana.
Alikuwa tunamani ya.
Tuna maana huyo? Unaona?
Watu walikuwa wengi wakina Sheta, Kaila.
Oh, wengi
Sasa Juma namsoma, baba Kaila.
Baba Kaira. Unajua zile. Kuna Juma Lokole hapa akaja akasema kwamba huyu ukimwi umempa jamani. Wiwi. Juma Lokole. Hivi Juma Lokole hizi comment.
Anaandika hapo na picha zake.
Eti ukimwi umepanda kichwani. Ila Juma Lokole kama ni masiala.
Kama unajua Juma Lokole ni mtu ambaye hapendi bosi wake atukanwe.
Hapo manake bosi wake ametukanwa.
Yani hajawahi kukuacha salama. Kwa hiyo inabidi aongee vitu vya ovyo, lakini yani maana yake anamaanisha yeye hapendi yani bosi wake aongee vibaya.
Okay.
Sasa unamuongea Mondi.
Kila mtu atatea ugali wake bwana.
Ni hapa sije kama akiona Baba Levo itakuwaje. Anaweza akaijibu sure. Baba Levo akiona hii lazima amjibu Ustaz Juma namsoma.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, huyu sio Ustazi Juma na Msoma huyu. Watu ndio. Akasema sasa yule Sharo Milionea alikuwa akiimba nini? Au ndo kufulia jina husikiki mjini umeanza kupondea watu. Sharo Milionea pia alikuwa kwake.
Sharomilionea pia, Yeah.
Unaona sasa anasema kwamba eti alikuwa anaimbaga nini?
Marehemu yule. Alikuwa ni watu kapendekeza kuwa zoba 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 zoba.
Jamani watu
Hizo of course bana, labda ndo wanasema watu kama chuki.
Okay.
Kama labda ni sometimes chuki nini, sio
Kwa sababu msemo wa mtu kwamba kuna nyimbo za kuburudisha na nyimbo za kuelimisha.
za kuelimisha nini.
Sasa hivi dunia yote ipo kwenye nyimbo ya kuburudisha.
Na Diamond anakuambia hivi.
Kwenye muziki wa kuburudisha.
Mondi anakuambia hivi, mimi kuhusiana na muziki wa kibongo mimi naujua sana blaza. Blaza, muziki wa bongo naujua sana. Mimi najua watu muda gani watu wanataka kitu fulani. Unaona, kwa maana yake anaujua kwamba nikitoa ngoma hii kwa upepo huu itaenda. Anaujua yeye. Ameshakaa kwenye game, ameshaujua.
Lakini kama kuelimisha pia zipo.
Zipo nyingi mno.
Na ni ngoma gani ya kuelimisha binadamu?
Kuna binadamu. Yaani kuna zile nyimbo za zamani, nitarejea binadamu, kuna nini?
Nitarejea. Nitarejea hiyo ngoma safi kabisa. Safi kabisa.
Kuna ngoma kesho kesho ninataka kesho, kama nikifa kesho, okay.
Kesho. Ile nikifa kesho, nikifa.
Kuna nyimbo nyingi sana ambazo zinaelezea tu maisha ya kawaida.
Ukimwona
Kuna nyimbo aliimbiaga hadi kuna yeah.
au unataka kulewa, ni ngoma fulani hivi ya kuelimisha kwamba unaweza kuwa unampenda mwanamke lakini kumbe anachepuka.
Yeah. Kuna zile nyimbo aliimbaga za kipindi kile mabomu ya Mbagala, aliimba na mjomba akimtoa Mshompoto, watoto wa jana wajarara, wasikusikizia manyanga vifo sana, poleni sana ndugu za enzi hizo nyimbo za elimisha.
Na mjomba, Poleni sana ndugu zangu.
Kwa hiyo mtu ana
Lazima tunataka tunachukua tunaweka. Lakini mimi kusema ukweli nampinga huyu meneja.
yeah. Ustazi.
Nampinga kwa sababu sasa hivi dunia sasa hivi kwanza watu wapo kimaslahi zaidi.
Yeah.
Yaani mtu anafanya huku anawaza hela.
Kweli.
Au sio?
Alafu
Yaani sisi tunachoangalia kikubwa ni hela.
ni hela kwamba nikishafanya
Kwa kama Diamond labda akiachia ngoma ikaenda kama hii
asilimia 34 kwa
imepokelewa kikubwa, imepokelewa kwa ukubwa, maana yake kumbe ndo watu wanapenda ngoma za hivyo.
ngoma za hivyo. Kwa mfano ukishatoa ngoma fulani kwa nimetembea sana, wasema ah, kumbe staili ndo naipenda.
Watu wanapenda style ya hivyo.
Kwa hiyo unapita mle mle.
Kwa kuna watu ambao wanapenda kuburudisha, kuburudishwa, kuna watu ambao pia wanapenda kuelimishwa.
Kuelimishwa.
Kwa hiyo natofautiana tofautiana, na sio kwamba msanii unakuwa kila siku wetu ni kuelimisha kuelimisha kuelimisha, no, unatakiwa pia sometime pia kwa akili yangu ndogo nilionayo, sijui unasemaje?
Okay? Kuburudisha watu. Of course. Na ndo hivyo kabisa. Huwezi uka kila siku unaimbaga tu nyimbo za matukio, si majonzi, si mefanyeje nini, na watu wanataka kuburudika sometime. Umeona? Wanataka kuburudika, kuna matatizo sawa, atakuwa burudike. Nyimbo za kuburudisha zinatakiwa ziwepo.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, huyu sio Stars Juma na Msoma aliyekuwa meneja wa PNC, Dogo Janja, Kitale, Shalo Milionea, ila ndio hivyo sasa hivi kavulia bwana.
Mambo mazito.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba fakti nyimbo za kitoto toto tu. Unaona hapa watu, huyu hapa akasema Ifedele.
Wanamsupport.
Huyu ni timu Ifedele. Timu Ifedele huyu.
Kwa manake
Yaani mtoto anaandika Ifedele alafu anaacha naye.
anatembea.
Huyu hapa akasema imeisha hiyo. Sasa kwamba mbona Harmonize lakini hakuna atakayetokea mwenye sauti kama Kiba. Kwa sababu kwamba huyu mwamba maisha yameshamchanganya, kwa sababu kwamba maskini roho inamuuma kabisa. Anasema kwamba hili gonjwa la wivu litanyonga wengi.
Kwa mtu kwa manake watu wamechukulia kwamba mshikaji atakuwa anaona wivu.
Huyu hapa sasa kwamba inaonekana huyu mwamba huo wimbo ameukalili hadi mwisho, na ukimwambia kuimbia hizo nyimbo anazosema kuwa hazina maana, sidhani kama kwamba anazosema kwamba zina maana, sidhani kama amekalili hata verse moja.
Kwa hiyo nyimbo za ambazo zina maana swaga ni ngumu, kwanza za hip hop. Wana hip hop wengi zile kwaga ndo wanaelimisha jamii.
Ndio hizo nyimbo za maana.
Ile king on, yani learn kwenye garage, yani zile za kina Chidi Benz nini zile ngumu, yani kwanza ngoma nasikiza mara mbili mbili, mbona sielewi yani, lakini ngoma ukikaa makini ngoma inasema da, hii ngoma ni hatari, kumbe ina ujumbe.
Yeah.
Lakini kwa haraka haraka mbona sishazoea vitu soft soft, vitu vyepesi vyepesi, anachukua.
Jana usiku bwana, kabla sijalala, unajua mimi kabla sijalala aga nasikiliza wimbo mmoja wa hip hop.
Okay.
Nilikuwa nasikiliza hip hop hizo soft, hizo commercial hip hop tunasema Mwana FA.
Yeah. Okay.
Mwana FA bwana, kuna ngoma yake moja hivi anasema kwamba mbwa mjinga.
Ndio bwekea ndege. Safi sana.
Mbwa mjinga ndo bwekea ndege.
Ndege of course yuko juu afu anaanza kubweka. Kwa wale ukiona mbwa anabweka bweka, jua ndo mjinga.
Sasa nikakaa nikawaza nikasema hivi Mwana FA anamaanisha nini kusema mbwa mjinga ndo bwekea ndege, lakini nikafumbo fulani hivi ambako hadi sasa hivi sijapatia jibu.
Ukikaa tu mbona chepesi sana, unaelewa haraka haraka tu. Ukikaa tu katafakari mbwa mjinga.
Kwamba tafuta pesa lakini usipige nazo picha. Hii ndo nilielewa maana yake.
Okay.
Kwamba tafuta pesa ile usipige nazo picha kwa sababu zikiisha utaanza kuwa unakumbuka.
Unaanza kukumbuka, alafu unaanza kuumia.
Unakumbuka unaumia kutokana na yale mapicha ambayo wewe umeshahifadhi.
Ushahifadhi.
Umeingia sawa kwamba da kweli anaongea kweli kaongea pointi sana. Kwa kweli wa ameweka kwamba wa ameweka hakuna maana yoyote zaidi ya utoporo tu, eti namba moja wa wapi wewe, namba moja inajulikana tu. Kwa sababu kwamba huyu ndio alikuwa huyu ndo alikuwa kwa kina Kitale, Dogo Janja, PNC na wengine. Leo hii pesa zimeisha, hana msanii yoyote, kichwa kimeingia badi.
Kwa maana yake hela
Eti kichwa kimeingia, hii ni badi au baridi?
baridi si baridi.
Eti kichwa kimeingia baridi.
Anapigwa hewa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.